Yes, ni Simba dhidi ya Kagera Sugar. Haijawahi kuwa mechi nyepesi hata kidogo, hasa kwa kuzingatia kwamba Kagera Sugar hivi karibuni imekuwa na kocha Mecky Maxime. Mecky Maxime siku zote timu anayoiongoza inapocheza dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam na timu nyingine zile za juu juu, haijawahi kuwa mechi nyepesi. Ni kwa sababu naye ana mbinu nyingi, na ikumbuke kwamba yeye ni mchezaji ambaye ni kocha ambaye ameshawahi kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ameshawahi kuwa nahodha mpaka timu ya taifa, ana uzoefu, amecheza miaka kadhaa katika ligi kuu, amekutana na Simba akiwa kama mchezaji mara kadhaa na pia kama kocha mara kadhaa. Hivyo Mecky Maxime mara zote timu zake huwa zinahamasika zaidi zinapocheza na hizi timu hizi. Kwa sababu hiyo peke yake yatosha kuwa ni sababu ya mechi kuwa ya kuvutia. Lakini Simba ikiwa na mwalimu mpya Abdelhak Benchikha, ndio mechi yake ya kwanza hii sasa ataiongoza Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio, huyu ni kocha ambaye hivi karibuni amekuwa ni miongoni mwa makocha bora watatu katika msimu uliopita barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Yeye Abdelhak Benchikha ameingia katika top 3 ya makocha bora barani Afrika kwa sababu zilizo wazi. Moja tu, nazo ni za uwanjani. Akiwa anaiongoza timu ya USM Alger alitoa kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu uliopita, lakini pia alitoa taji la Super Cup ambalo hukutanisha bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya bingwa wa kombe la shirikisho. Ikumbukwe yeye aliwafunga Al Ahly ambao ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye akiwa na USM Alger aliifunga Al Ahly katika mechi ya Super Cup iliyochezwa kule nchini Saudi Arabia. Sasa Abdelhak Benchikha mwenye mbinu nyingi na ambaye ndani ya muda mfupi akiongoza Simba, Simba inaonekana kubadilika, iko very motivated, kwa maana wachezaji wake wamehamasika sana, wanajituma sana, wanakimbia sana. Ametoka kuonyesha kiwango bora sana katika mechi iliyopita ya ligi ya mabingwa barani Afrika waliocheza ugenini dhidi ya Wydad Casablanca. Ni mechi ambayo walicheza vizuri, lakini mwisho wa siku walikufa kwa bao 1-0. Kivipi? Ni kwamba dakika 90 za kwenye ubao ziliisha, dakika za nyongeza alizoongeza referee ziliisha. Katika dakika za nyongeza za nyongeza ndipo wakafungwa kwa mpira wa kutenga, wakati ambapo wao hawakuwa wamerudi vya kutosha langoni kwao kulinda, na ndipo wakafungwa. Nimejaribu kukumbushia tu kuonyesha ni Simba ambayo imebadilika kiasi gani ikiwa chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha. Na sasa inakutana na Kagera Sugar. Simba kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara inashika nafasi ya 5. Imecheza mechi 8, ina pointi 19, imefunga mabao 18, imeruhusu mabao 11. Kwa nini ina pointi 19? Kwa nini? Ni kwa sababu yenyewe imecheza mechi chache zaidi, mechi 8. Lakini pamoja na hizo mechi 8, pointi 19, maana yake performance yake kwa kulinganisha na idadi ya pointi walizopaswa kuwa nazo Simba ambazo ni 24 kwa sababu mechi 8. Maana yake performance yao Simba sasa hivi ni 79%. Wanacheza dhidi ya nani? Dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar yenyewe ni ya 12 kwenye msimamo. Haina matokeo mazuri sana kwa sababu imeshacheza mechi 11 lakini ina pointi 13. Ilitakiwa iwe na pointi 33 kutokana na mechi 11 kwa sababu 3 mara 11 ni 33. Kwa kuwa kwake na pointi 13, maana yake performance yake, kiwango cha ufanisi, unachukua 13 chini 33 zidisha mara 100, utaona ni 39%. Sasa timu inayoperform kwa 39% Kagera Sugar inacheza dhidi ya timu inayoperform kwa 79%. Tofauti ni takriban 40% hapo kwa haraka haraka. Lakini pamoja na yote hayo inakutana Kagera Sugar na Simba, na hivyo hilo peke yake linatosha kuwa hamasa kwa Kagera Sugar na wachezaji wake wote na benchi la ufundi. Lakini lingine, Simba inakwenda uwanjani leo hii, amini kesho, dhidi ya Kagera Sugar ikiwa imepachika mabao 18. 18 katika mechi 8 walizocheza, maana yake Simba kila baada ya dakika 40 wanafunga bao. Ni kwa sababu gani? Imecheza mechi 8, kumbuka. Dakika 90 mara 8 dakika 720. Ukigawanya kwa mabao 18 waliofunga, utaona kila baada ya dakika 40 unapachika bao. Lakini Kagera Sugar je? Wao licha ya kucheza mechi 11, maana yake ni dakika 990, lakini wamefunga mabao 8 tu. Maana yake ni nini? Kagera Sugar wao huhitaji dakika 123.75 ili kupachika bao moja. Mazingira hayo ya kimahesabu yanaonyesha kwenye makaratasi Simba wako far better compared to au linganisha na Kagera Sugar. Simba ni bora zaidi ya Kagera Sugar kwenye makaratasi, lakini uwanjani itakuwa vipi? Matarajio yangu ni kwamba mechi itakuwa ya kuvutia kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo zina aina mbili za matokeo mpaka sasa. Kwa hiyo uhamasishaji wake kwa kila timu, mbali na masuala ya kimbinu, ni kwamba zote zitahitaji kufanya vizuri. Kwa Simba, kocha Benchikha atataka aanze vizuri, aanze mguu mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa Kagera Sugar watataka kuitumia mechi hii kama hamasa ya kuelekea kufanya vizuri zaidi katika mechi zilizosalia.
Lakini ni Kagera Sugar ambayo ina sifa kuu mbili. Moja, ndio timu ambayo washambuliaji wake wamekuwa na huruma sana dhidi ya lango la wapinzani, kwa sababu katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa timu zilizofunga mabao machache zaidi ni yenyewe Kagera Sugar, ni Mashujaa pamoja na Geita Gold. Zote zimefunga mabao manane manane. Ndio timu zenye mabao machache kulinganisha na timu zote. Hata Mtibwa Sugar ambayo ina matokeo mabaya sana, iko chini zaidi, lakini imeshafunga mabao 11 Mtibwa Sugar. Hivyo kuonyesha kwamba Kagera Sugar ni timu ambayo tunaweza kusemaje? Unaweza kusema haina safu nzuri ya ushambuliaji mpaka sasa kwa kwenye makaratasi, kwa sababu imefunga mabao machache zaidi kama nilivyotoka kueleza. Lakini ni Kagera Sugar ambayo ina sifa nyingine ya kipekee. Wajua nipi? Kagera Sugar ni timu ambayo mpaka sasa ndiyo yenye ukuta imara zaidi baada ya Yanga. Ni kwa sababu baada ya Yanga ambayo imeruhusu mabao matano kutikiswa kwenye wavu wake, timu inayofuatia kwa kufungwa kwa kuruhusu mabao machache zaidi ni Mtibwa Sugar, imeruhusu mabao 9 tu. Sasa Simba yenyewe ni timu ambayo haina wastani mzuri wa kuzuia kwa sababu imefunga mabao 18, imeruhusu mabao 11 katika mechi 8. Maana yake kila mechi Simba wanaruhusu zaidi ya bao moja kwa wastani. Je, itakuwa vipi? Matarajio ni kwamba mwalimu Mecky Maxime ataanza kikosi chake cha kufikirika kadri ya mimi unavyo kutokana na mechi walizocheza hivi karibuni kama ifuatavyo. Katika mechi iliyopita, kumbuka, walifungwa 1-0 ugenini kwenye uwanja wa Mkwakwani dhidi ya Coastal Union. Katika mechi hiyo golikipa wake alianza Ngeleka, alipewa kadi nyekundu. Kwa hiyo matarajio ni kwamba golikipa anaweza akaanza Chalamanda hapa golini au yeyote, lakini kwa haraka haraka naona Chalamanda. Lakini namba 2 anaweza akaanza Datus Peter, ikiwa mfumo ni wa 4-4-2 kama ambavyo amekuwa akianza mara kwa mara hivi karibuni kocha Maxime. 2 Datus Peter, 3 David Luhende. Halafu katikati anaweza akaanza Abdalla Mfuko pamoja na Deus Bukenya. Kwenye viungo hapa katikati tunatarajia awepo Ali Nasor akiwa na nani? Akiwa na Seseme. Halafu kulia matarajio awepo Cleophas Mkandala. Halafu kushoto awepo Kasozi. Katika washambuliaji wawili vinara Bull Strikers wanatarajiwa kuanza Anwar Jabir pamoja na nani? Pamoja na Obrey Chirwa. Vipi kuhusu Simba? Simba anatarajiwa mwalimu Benchikha akaanza na mfumo ambao amekuwa akitumia mara kwa mara. Baada ya golikipa basi atakuwa na walinzi wanne, viungo kabaji wawili, viungo ushambuliaji watatu na mshambuliaji kinara mmoja. Na kama akipanga hivi huenda akapanga kama ifuatavyo. Golikipa anaweza kaanza Ayub Lakred, kipa aliyeng'ara zaidi katika mechi za hivi karibuni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan mechi ya mwisho aliyocheza dhidi ya Wydad Casablanca, kwa sababu alipigiwa mashuti 6 ya kulenga lango akaruhusu bao moja. Maana yake nini? Alicheza mashuti 5 tena likiwamo shuti la penalty. Alicheza vizuri sana penalty ya Yahya Jabran. Kwa hiyo huenda mwalimu Benchikha akamwanzisha Ayub Lakred. Namba 2 huenda akaanza Kapombe, mchezaji aliyeng'ara zaidi, alicheza vizuri zaidi kuliko kwenye maana ya score zile points. Kapombe ndo alikuwa amefanya vizuri zaidi katika mechi dhidi ya Wydad kuliko wachezaji wote siku hii kulingana na majukumu yake. Namba 3 anaweza akacheza na msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala, halafu katikati pea ile au mapacha wawili katika uzuiaji mabeki Che Malone Fondoh pamoja na Enoch Inonga Baka. Halafu viungo ukabaji wanaweza kaanza Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kanuti. Mbele tunatarajia anaweza kaanza Kibu Dennis Prosper, na hivi karibuni mwalimu amekuwa akimwanzisha Leandre Onana Esomba, anaweza kaanza hapa kushoto. Alafu katikati anaweza kawa Saido Ntibazonkiza, wakati mshambuliaji kinara anaweza kawa Jean Baleke. Sasa utamu uko wapi? Utamu uko katika maeneo mengi, mojawapo katika Kagera Sugar tunatarajia hawa Bull Strikers Obrey Chirwa na Anwar Jabir. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ninaposema Bull Strikers nasema tu kwamba hao ni aina ya washambuliaji ambao wana uwezo wa kukimbia sana, wana uwezo wa kuwachukua mabeki, kushindana nguvu kwa kukimbia na kupiga mashuti ya mbali. Ni wapambanaji haswa. Sasa wote wawili wakipangwa, maana yake shughuli itakuwa nzito pindi wanapokuja kukutana na mabeki wa kati hao. Namaanisha Che Malone Fondoh na Enoch Inonga Baka na mabeki wao pembeni na viungo hao kina Fabrice Luamba Ngoma na kina Kanuti katika kupambana nao pindi watakapopigiwa mipira ile ya kwenda nyuma ya mabeki, kwa sababu wana kasi, ni wapambanaji haswa, yani migongano ya kimwili huwa wanaipenda sana. Obrey Chirwa pamoja na Anwar Jabir. Hili ni eneo mojawapo ambalo litakuwa la kuvutia sana, lakini itategemea Kagera Sugar, je, watapiga mipira kuweza kunufaika na wachezaji hawa? Nasema hivyo kwa sababu gani? Katika mechi za hivi karibuni ikiwamo mechi waliofungwa 1-0 dhidi ya Coastal Union, Kagera Sugar sikuona kana kwamba waliwatumia vizuri hawa wachezaji wao kwa kuzingatia sifa zao. Mipira kutoka kwa kina Mkandala, kutoka kwa kina Seseme, Kutoka kina Kasozi haikufika ya kutosha kuwaendea ili wawe na migongano na mapambano na mabeki wakati wa timu pinzani. Siku ile walicheza dhidi ya Coastal Union ambayo ilikuwa na kinaundwa na kina Abdalla Michael, lakini kuna vijana kina Semfuko walikuwa wakirudi kupambana nao. Pindi wakipiga mipira namna hiyo, tunatarajia kuona show ya kibabe sana katika eneo hili, kwa sababu wakiachiwa nafasi huwa wanafunga, ingawa mpaka sasa bado makali yao hayajaonekana ya kutosha, na ndio maana Kagera Sugar ni miongoni mwa timu zilizofunga mabao machache kama nilivyotoka kueleza. Eneo lingine katikati hapa, Abdalla Seseme pamoja na Ali Nasor pamoja na Mkandala fundi sana pamoja na Kasozi, hao wanatarajiwa kuwa na vita ya kipekee dhidi ya kina nani? Dhidi ya kina Fabrice Luamba Ngoma, dhidi ya kina Kanuti, lakini pia kwenye katika kadhaa watagongana na Debazonkiza, watagongana na kina Onana na Kibu Dennis Prosper katika eneo hili hapa. Nazungumzia hili kwa ujumla, hili eneo kwenye hili dimba hili hapo katikati, lakini kwenye mawanda mapana zaidi kwa kuongeza vipenyo vya mduara, ni sehemu ambayo huenda pakatoa matokeo. Lakini pia natarajia kuona Datus Peter anaweza vipi kumudu kasi yake ile ya kupanda mbele kuongeza mapana ya uwanja wakati anakubana Shabalala ambaye naye ni fundi sana kwa kusafiri kutoka nyuma kuja kushambulia katika eneo la pembeni mwa uwanja ili kutoa nafasi kwa winga wake kuingia ndani awe kama supportive striker. Vivyo hivyo upande huu David Luenda anafahamika kwa hayo, na pia huwa anawadhuru wapinzani kwa mipira ya kutenga. Kwa goli lake la kushoto David Luenda huwa ni tatizo haswa. Maeneo haya natarajia yatatoa upinzani kwa Simba vya kutosha kadri ambavyo mwalimu Maxime atakavyoipanga timu yake. Kwa Simba miongoni mwa ambao wanaweza wakawa tatizo kwa Kagera Sugar ni pamoja na Jean Baleke. Huyu hivi karibuni katika ligi ya mabingwa barani Afrika hajafanya vizuri. Ndio, amecheza mechi tatu, dakika 240, lakini mashuti aliyopiga 7 kwa wapinzani katika ligi ya mabingwa mechi tatu, katika mashuti 7 aliyopiga ni moja tu limelenga lango. Hana rekodi nzuri, hana bao, hana assist. Lakini napokuja kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba imecheza mechi 8, lakini Jean Baleke amecheza mechi 7. Dakika alizocheza 403, katika dakika hizo za kuwapo uwanjani ameshapiga mashuti 12. Katika mashuti 12 aliyopiga 10 yamelenga lango. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo shooting accuracy ni asilimia 83.333 infinity, around asilimia 83. Na katika mashuti hayo 10 aliyopiga kulenga lango, 7 kamba na ana assist moja. Kwa lugha nyingine, Jean Baleke amechangia mabao 8 kati ya mabao 18 ambayo Simba ameshafunga mpaka sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona yuko vizuri sana katika ligi kuu Tanzania bara, ameyumba sana hivi karibuni katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa yale makali yake kwenye ligi kuu Tanzania bara ndio ambayo tunatarajia kuyaona sasa. Kibu Dennis Prosper kama atapata nafasi, basi ana kazi ya ziada kutaka kumshawishi mwalimu Abdelhak Benchikha juu ya uwajibikaji wake katika kushambulia. Kwa sababu gani? Katika mechi dhidi ya Wydad, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza kwenye kiwango cha chini kwa vipimo. Ni kwa sababu gani? Alama alipata ni 5.7. Kwa lugha nyingine ni asilimia 57 tu ya performance. Ndani ya Simba yeye ndo alikuwa na alama za chini kuliko wote. Katika mechi hii dhidi ya Wydad aligusa mpira mara 44, lakini katika kugusa huko kwenye opposition box, kwenye eneo la 18 la wapinzani ambao ni Wydad, aligusa mpira mmoja tu. Sasa yeye kama kiungo ushambuliaji kugusa mpira mara moja kwenye eneo la 18 si takwimu nzuri. Lakini pia kugusa kwake mpira mara 44 kulihusisha utoaji pasi 29, lakini zilizofika sasa zilifika takriban pasi 19 tu kati ya hizo alizotoa. Lakini anatakiwa sasa afanye ya ziada kumshawishi mwalimu, kwa sababu dakika zote alizocheza ambazo katika mechi alicheza dakika 76 alipiga shuti moja tu. Mwingine ni Leandre Onana Esomba. Yeye amekuwa katika kiwango bora pindi timu inaposhambuliwa kwenda kuzuia. Hivi karibuni ameonyesha kiwango bora na kumshawishi mwalimu Benchikha, kama ambavyo Kibu Dennis Prosper kwenye eneo la kuzuia timu inapopoteza mpira kutoka kushambulia kwenda kuzuia, huyu Kibu ni mzuri sana, lakini Onana hivi karibuni ameonyesha uwezo huo. Ila kwenye kushambulia mechi hii pia alicheza dakika 59 dhidi ya Wydad, hakuonyesha kiwango kizuri sana. Alipiga mashuti matatu, ni moja alifanikiwa. Alidribble kwa maana ya kupiga kulenga lango ilikuwa ni moja. Alidribble mpira mara tatu, alifanikiwa mara moja tu Onana. Lakini pia aligusa mpira mara 29 tu, na katika hizo kwenye opposition box aligusa mara moja. Lakini pass alipiga kwenye final third, kati alizopiga yeye alipiga pasi 18 zilizofika 15, tatu alizipiga kwenye final third. Mwenzake Kibu Dennis kwenye final third alifikisha pasi mbili tu katika dakika zote 76. Hawa nimewataja kama mfano kwamba pindi wakipata nafasi bila shaka watakaza zaidi ili wamshawishi mwalimu Benchikha, na wakifanya hivyo itakuwa tatizo kwa wachezaji wa Kagera Sugar katika kukabiliana nao.
Lakini wengineo inafahamika, Fabrice Luamba Ngoma ataendelea akipata nafasi kuendelea kuonyesha uwezo wake mkubwa, akiringia pia towering presence yake, urefu wa futi 6 plus, lakini ana uwezo mkubwa wa kupiga mipira mruko, zile cross field passes za kuruka uwanja, za kutoka alipo kwenda mpaka labda kwenye winga ya kulia kwenda winga ya kushoto, katikati, yuko vizuri. Lakini pia Shabalala katika kupandisha mipira kwenye mapana ya uwanja. Yapo maeneo mengi ya kuvutia, lakini mwisho wa siku hii ni miongoni mwa mechi ambazo zinatarajiwa kuwa za kuvutia kwa sababu ya zile nilizotoka kuzieleza. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kuunga mkono chaneli hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Lakini pia kumbuka, Simba dhidi ya Kagera Sugar, Mwalimu Mecky Maxime dhidi ya Abdelhak Benchikha ni mechi ambayo kama upo yani katika jiji la Dar es Salaam, jitahidi uende kuishuhudia kwa sababu hutajutia muda wako. Ni mechi ya kuvutia sana, lakini yule ambaye utakuwa na access na wakati wa kuweza kushuhudia matangazo mubashara kupitia Azam Media, basi utaenjoy sana kupitia matangazo yao ambayo huonekana kwa muonekano angavu HD. Ni mechi nzuri kwa sababu ya kile nilichotoka kukieleza. Shukrani jazila, bye bye.